Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri na Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tunaenda kuangalia tabia kuu tano ambazo ndo zimekufanya unalogwa sana hadi leo. Kuna watu wengi hawaachi kulogwa hata kama wanaomba sana, wanakesha sana, wanafunga sana, wanawekewa mikono sana, wanatabiriwa sana, wanazunguka makanisa na makanisa na kwa watumishi wengi mbalimbali, lakini maisha yao hayajawahi kuinuka tena. Changamoto haziachi, giza haliondoki, magonjwa hayaachi kuwatesa hata kama wanaomba sana. Leo nataka nikufundishe tabia ambazo wenda zimekufunga mpaka leo. Unalogwa sana, unateswa sana, unahangaishwa sana. Kwa ukizijua ukaziacha na ukabadilisha system ya maisha yako, mimi nakupa uhakika 100% hautologwa tena. Kuna mamilioni ya watu nimewashauri, nimewafundisha, wamesoma vitabu vyangu. Leo maisha yao yamekuwa ya thamani. Na wewe leo ukichukua hatua, ukiamini tu, nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani. Cha kwanza, kabla ya kukiangalia, tunataka tusome neno. Kusoma Luka 10:27 anakwambia, akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kuna vitu ambavyo vimewafanya watu wengi wanachanganyikiwa hapa duniani, wanaibiwa kila mahali, wanadanganywa hata kwenye wokovu wenyewe. Watu wanatapeliwa, watu wanaibiwa, watu wanachanganyikiwa kwa sababu ya vitu vinavyowasumbua. Watu wamepaniki, watu wanapitia changamoto, kwa hiyo wamebaha. Kwa hiyo unapobaha, ndugu yangu, ni hatari sana. Hebu angalia, Yesu akiwa na njaa, shetani alijua. Ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Kwa shetani akaanza kumdanganya, geuza jiwe kuwa mkate, jirushe, malaika watakuokoa, fanya hivi, yote haya ni ya kwako. Lakini Yesu akamwambia, sawa, nina njaa, lakini sijapanic. Kwa hiyo shetani akashindwa. Kwa hiyo watu wengi, Wakristo wengi wanadanganywa, wanafanya mambo ya kiroho, wanaibiwa, wanatapeliwa kwa sababu wanapitia changamoto, wanapitia kulogwa, wanapitia kuumia, wanapitia kuteswa. Kwa hiyo wanafanya maamuzi bila kutumia ufahamu na hekima ya kawaida, ila wanatumia hisia ya majanga wanayopitia. Ndio maana wanazidi kuibiwa, wanazidi kuteswa na bado hakuna matokeo yoyote positive. Ndio maana ukifuatilia Wakristo wengi, mbali na kutoa sadaka sana, mbali na kuomba sana, mbali na kukesha sana, maisha yao yanazidi kuwa magumu ya changamoto na vikwazo. Leo nataka nikufundishe hizi tabia tano, ziache haraka ili usilogwe tena. Cha kwanza, humtegemei Mungu kwa 100%. Maandiko yamesema mtegemee Mungu kwa akili, fahamu na mawazo yako yote, kusoma Luka 10:27. Kwa hiyo ili umtegemee Mungu ufanye nini? Soma neno, funga, omba, kesha. Lakini pia ishi maisha masafi. Kusoma Yakobo 1:27, Mungu mwenyewe anakwambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia watoto yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo jifunze pia kumtegemea Mungu ni pamoja na kujitoa. Kumtegemea Mungu ni pamoja na kusoma neno, kufunga, kuomba, kukesha. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba hili haliwezekani wanafunzi wake, bali kwa kuomba na kukesha, bali kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna vitu bila kuomba, bila kusoma neno hauwezi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10-20 anakuambia neno la Mungu ni upanga, lakini imani ni ngao. Kwa hiyo imani pia huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanaweza yawe ni Biblia au vitabu vilivyoandaliwa kwa ajili ya neno la Mungu au vile vya kufundishia vilivyobeba pumzi na neno la Mungu. Lakini kitu cha pili, umefanya vitu vinavyoruhusu shetani kuanza kukutega, kuanza kukuumiza, kuanza kukutesa. Kuna vitu yawezekana umefanya. Inawezekana umeenda kwa waganga, Umebeba hirizi kwenye kazi, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, au unabeba hirizi, au umewafunga watoto wako hirizi, au wewe huachi kubeba hirizi na kutumia vitu tofauti tofauti. Labda umetumia madini fulani unahisi ni Mungu wako, labda umebeba tini, labda umebeba baadhi ya vitu ambao unahisi kama ni ibada, au umebeba miti fulani, au umechanjwa chale fulani. Hayo yote ni mambo ya kishetani yanayokufanya wewe uzidi kutengeneza mlango wa shetani kutesa maisha yako. Lakini kitu kingine, inawezekana umefanya zinaa. Kufanya zinaa ni mlango wa shetani, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, kama unavyosoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 hadi 20. Kwa hiyo kama umefanya zinaa, ina maana umefungulia mlango wa shetani mwenyewe. Au unafanya zinaa kabla ya kuolewa au kuoa. Upo na mchumba lakini mnazini, hujaoa, hujaolewa, unazini. Rafiki yangu, hayo yote yatakuangamiza. Acha haraka sana. Au ni uchawi, unaloga, unawanga, unakesha kwenye nyumba za watu, unafanya mambo ya giza, unatambika, unafanya ushirikina. Hayo yote yatakuangamiza. Hiyo yote ni milango ya kichawi. Au unafanya uchawi bila kujua, kwa sababu ulijiconnect au uliconnectiwa wewe bila kujua, au mababu zako waliconnect. Kwa anza kuvunja kila vifungo vya kichawi. Au wizi, ushawahi kuiba, labda umeajiriwa, unamuibia bosi wako, au unachukua vitu kwa dhuluma, au umewatapeli yatima na wajane, au umefanya vitu vya ovyo. Wivu, una wivu, unasengenya, Una tamaa, unasoma nyota, unaangalia picha na video za kichawi, au video na picha za uchi, au wasanii wa kidunia, au na vitu vya kidunia visivyompa Mungu utukufu. Hiyo yote ni milango ya kishetani itakayokuangamiza usipoiacha. Rafiki yangu, ni hatari. Unasoma magazeti ya kusoma nyota au ya utengano au udakudaku au mapenzi mapenzi ambavyo vinaashiria roho za zinaa, vyote hivyo vitakupeleka pabaya. Au unaangalia wasanii wa injili wa neno wa kidunia wanaobeba, wanaovaa uchi, wanaoimba matusi, wanaofanya vitu vya kishetani. Ndugu yangu, hayo yote unatengeneza milango ya kuja kuharibu maisha yako. Au kitu cha tatu, hujavunja laana za mababu zako. Inawezekana kuna vitu walifanya mababu zako, walienda kwa waganga, mababu zako walifanya zinaa, walifanya uasherati, walifanya mambo ya giza, walifanya mapenzi ya jinsia moja, walifanya, na hizo dhambi zilikuwa hazijawahi kuungamwa, au laana hizo hazijawahi kuungama, au walikuwa wanafanya matambiko. Hayo yote usipoyavunja na kuharibu mipango na kujidisconnect na kuingia kwenye ufalme wa Yesu, ufalme wa Israeli, na bado unaishi kwenye ufalme wa mababu zako, rafiki yangu, bado utazidi kulogwa, kwa sababu huo ni mlango wa kichawi unaoendelea kwenye maisha yako. Ukisoma Isaya anakwambia wazi wazi kwamba lazima uwe tayari kuvunja laana, kwa sababu ukisoma Isaya 53 anakwambia Yesu alichukua udhaifu wetu na kwa kupigwa kwake tumepona. Lakini kitu cha nne, inawezekana hujasamehe na haujaachilia na au hauombi rehema. Kusoma Mathayo 6:14-15 anakuambia usiposamehe na hutosamehewa. Lakini Mathayo 5:44 anakuambia waombee na kuwabariki wanaokuudhi ili wewe uweze kubarikiwa. Lakini Mathayo 7:1 anakuambia usiposamehe, usipoacha kuhukumu na wewe utahukumiwa. Kwa hiyo inawezekana kuna watu unawahukumu, kuna watu hujawasamehe, wewe hujaomba rehema kwa kumaanisha na kuwa tayari kuiacha dhambi inayokutesa au dhambi usiyoiungama. Usipoiungama, rafiki yangu, bado utateseka, bado utalogwa. Lakini tano, inawezekana hujitamkie baraka na neema na kuwa tayari kutamka mafanikio juu ya maisha yako. Ukisoma Mathayo, Mithali 18:20, 21 na Mathayo 18:18 anakwambia wewe umepewa ufunguo wa kufungua chochote na kufunga chochote. Lakini pia kifo na uzima huwa katika ulimi. Unapotamka uzima unakuwa mzima. Sasa inawezekana hujatamka uzima, na kumbe kuna watu wa giza, wachawi, washirikina, waganga, wao wanatamka maneno yao ya kukulaani. Wewe usipotamka baraka, rafiki yangu, utazidi kuangamia. Lakini mwisho kabisa, huombi kwa kusimamia maandiko. Huombi kwa kusimamia maandiko. Usipoomba kwa kutumia neno, ndugu yangu, huwezi ukapata upanga. Neno la Mungu ni upanga. Soma Waefeso 6:11 mpaka 20. Lakini pia usipotumia neno, Huwezi ukamshinda shetani. Soma Mathayo 4:1 mpaka 11. Yesu aliweza kumshinda shetani kwa neno, anamwambia imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake. Imeandikwa, mwamini Mungu peke yako. Imeandikwa. Kwa hiyo leo anza kutamka na kupa.